Kinatoa nuksi na mikosi hasa kwenye michezo yetu hii. Yeah.
Nuksi na mikosi. Karibu bwana katika studio zetu.
Nashukuru sana, nafikiri kwanza tu ninawatakia Wasamalia TV iendelee kupeperusha bendera hasa kwenye masuala ya michezo, lakini pia na masuala ya kijamii kiujumla.
Ndio. Kwa ujumla wake. Haya. Kwanza kabisa tuanze hapa habari yetu ya kwanza. Manara na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Wallace Karia. Unahisi kwamba ni bifu bado linaendelea ama vipi, ni wanakosoana au vipi? Maana kumekuwa kama vile bado bifu lao linaendelea. Ndio.
Nikimzungumzia na nikimtazama
Ndio.
Manara na Rais Karia wa TFF, ukiwatazama vijembe vyao au maneno yao, nafikiri wanatoka nje ya mchezo.
Ndio. Unahisi ni nani ambaye bado ana kitu na mwenzake, yani ambaye bado hajamaliza kitu moyoni?
Kitu mwenye kinyongo ni Manara, kwa sababu ukitazama Manara alivyoitisha presi pale Serena, aliongea maneno makali sana mpaka mimi nikafikiri sasa Manara yupo kwa ajili ya kurekebisha masuala ya sheria na kanuni za michezo kuhusu ile sekeseke la ambalo linaendelea la dabi ya Kariakoo, au kuna kitu ndani yake, kwa sababu ukitazama umri wa Manara na umri wa Wallace Karia ni vitu viwili tofauti.
Ndio. Linaloendelea hapa. Ndio. Ndio. Tofauti. Ndio.
Karia ni mzee miaka 60 na huko, Manara naye pia anakimbilia 50. Kwa hiyo kuna utofauti kati ya watu hawa wawili, lakini ukitazama maneno yao wanavyorushiana vijembe, wana mambo yao binafsi, sio ndani ya michezo, sio kweli.
Wawili tofauti, ndio. Binafsi. Ndio.
Sasa mimi ni msihi tu Manara, kama kweli yupo kwenye michezo, ni lazima kuna baadhi vitu avirekebishe huyu Manara, kwa sababu sisi wachambuzi, hasa mimi Profesa Mandela, ninapoona kwamba michezo inapinda, mimi narekebisha. Kiongozi akienda sivyo ndivyo, mimi lazima niwe mkweli.
Ndio.
Lakini maneno gani ambayo nitakayoyatamka kwenye media, kwenye vyombo vya habari, ili ujumbe uweze kufika kwa walengwa, ni lazima niwe ndani ya sheria na kanuni za mpira.
Ili ujumbe uweze kufika. Ndio. Kwa walengwa. Ndio. Ndio.
Unapotoka nje ya kanuni na sheria za mpira, wewe unaonekana ni mkorofi. Manara ni mkorofi kwenye hili kwa Karia.
Je, kama ndio. Je, kama Karia labda naye ni mkorofi wa chini chini, sema hataki kuonyesha hadharani, alafu maana tumemzoea mtu wa kuongea.
Hapana, Karia hana ziki hizo za kuweza kujenga bifu
Na Manara.
na huyu asiyejitambua Manara. Maana Manara hajitambui.
Neno kubwa hilo.
Yaani Manara kichwa chake hakiko sawa, kwa sababu watu wanakaa kwenye kamera wanaongea vitu fact, yeye anakuja kuongea beef. Ina maana yake ni nini? Kipindi kile,
Cha adhabu alivyoweza kupewa.
yes, anarudi kipindi kile kwenye ile adhabu aliyofungiwa, makosa alifanya kweli, aliwatukana viongozi, lakini zile bifu mpaka leo bado zinafanyaje?
Ndio. Amezibeba.
Amezibeba. Alikuwa anasubiri tu Karia kuna sehemu ateleze ili yeye afanyaje, apate nafasi ya kuongea.
Apate nafasi ya kuongea.
Mpira hauendi hivyo. Yeye ana mangapi? Yeye Manara anakosea mangapi? Mbona watu hawaongei kwa matusi? Kwa nini yeye anachukua nafasi ya kumtukana Rais Karia pasipokuwa na sababu kubwa? Kwa sababu ishu ya kimichezo kuna kuteleza, lakini basi mzungumzie mema mwenzio, bwana huyu amekosea hapa hapa hapa, endekuwa siku nyingine ajirekebishe 1 2 3.
Mbili. Ndio.
Mtu anaelewa.
Mm.
Sasa unapotengeneza mabifu mtandaoni, unatoa matusi kiasi kwamba yule ni mzee, licha ya kuwa na cheo, yule ni mzee.
Mm. Mm.
Karia ni mtu mzima, ukiangalia umri ni tofauti, ni lazima apewe heshima yake.
Mm.
Lakini achana na umri na yeye kuwa mzee, Karia amefanya mambo makubwa kwenye nchi hii. Mimi pia kwenye interview yangu ya jana na nyinyi Wasamalia nimezungumza kwamba Karia ana makosa.
Mm.
Karia analeta mafumbo tofauti tofauti, sawa?
Ndio.
Lakini ukitazama Karia amefanya vitu vingi sana
Mm. Kwenye mpira wetu wa miguu Tanzania.
kwenye mpira wetu wa miguu yetu hapa Tanzania.
Ndio.
Kaboresha mambo mengi sana.
Ndio.
Kwa hiyo unapoyazungumzia mabaya ya Karia, zungumzia na mema yake.
Mm. Mm.
Unapomzungumzia mabaya ya Karia, zungumza na mema yake.
Na mema yake zungumzia. Ndio.
Manara anapomtusi Karia akijiona kama yeye ni msafi, ni kwa sababu tu amekosa hata kuwa mjumbe kwenye hivi vilabu vyetu vya Tanzania.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo zile hasira za yeye kukosa madaraka kwenye kitimu chochote hata cha mtaani anazimalizia kwa Karia.
Mm. Anazimalizia kwa Karia. Mm.
Hiyo sio kweli.
Mm.
Hiyo sio kweli.
Mm.
Yeye kuna mengi anayafanya, watu wamenyamaza kimya. Kwa mfano,
Mm.
baba yake mzazi Manara anaishi Temeke.
Yeah.
Nenda kaangalie mazingira ya baba yake Manara yalivyo.
Yeah.
Utasema kwamba huyu jamaa anafuturisha watu huko, anatumia zaidi ya milioni 10, sawa?
Mm. Mm.
Anagawa sijui sadaka sijui wapi, anatumia zaidi ya milioni 15. Yeye anajimombofai kwamba yeye ni mtu ambaye anaongoza kupewa tenda ya matangazo kuliko wasanii wote.
Mm. Mm.
Anajimomba kwamba mimi ni wakala wa sijui wa benki, si nani si nani, ambasada wa taasisi mbalimbali, anajimombofai kwenye mitandao.
Ambasada wa taasisi mbalimbali. Mm.
Lakini ukicheki maisha ya babake mzazi Sunday Manara pale Temeke pale makaburini Wailesi, kaangalie nyumba yake kama anaishi kwenye kijiji cha Morogoro ndani ndani, kijumba kibovu, mazingira babake mzazi ni mabovu.
Mm.
Lakini watu hawazungumzi kwamba Manara watu hawazungumzi kwamba Manara maisha yake yako hivi, maisha yake yako hivi, maisha yake yako hivi. Watu wamekaa kimya, wanajua kwamba Manara ni binadamu, anapokosea tuone kama ni hali ya kawaida.
Ndio. Ndio.
Watu wanambeba kutokana na madhaifu yake, sawa.
Yake. Ndio.
Lakini yeye sasa anaona madhaifu ya mtu mwingine, yeye ndo
Ya kwake hayaoni. Ndio.
kukimbilia kwenye madhaifu ya mwenzake na kuyaanika hovyo.
Mm.
Ni lazima tukubali kwamba Manara amemkosea sana Rais Karia kwa kumtukana, lakini angezungumza kwa kosa alilolifanya, akaliendea, akampa ushauri kama baba yake mzazi, ingekuwa ni vema sana kulikoni kwamba kujimombofai na kumtusi Rais Karia.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo mimi binafsi kiukweli, huu ujumbe huu Manara lazima ajirekebishe, atangue kauli zake za matusi.
Ajirekebishe.
Tena yeye ndiyo aombe msamaha, yeye ndo apige magoti kwa Karia.
Mm. Yeye ndio aombe msamaha. Ataomba sasa?
Eh?
Ataomba.
Lazima aombe msamaha, na asipoomba msamaha, mimi nakwambia, asipoomba msamaha Manara kuhusu hili swala la Karia, mimi nakwambia, mimi binafsi nitaenda kwa Rais Karia nikazungumza naye, tuone namna ya kuweza kumlazimisha Manara aombe msamaha kwa matusi ambayo anayemtusi Rais Karia mengi kayafanya.
Mm. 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 Kivyovyote vile. Mm.
Mpaka sasa hivi unavyoona kuna baadhi ya vilabu kama Yanga na Simba
Ndio.
vinakuwa vina renki ya juu kutokana kwamba na Rais Karia, jitihada zake.
Jitihada zake. Ndio.
Kweli kwa hili amefanya mistake, kwa hili anashindwa kulifanyia ufumbuzi, kweli kafanya mistake, lakini hastahili kutukanwa mitandaoni, kudhalilishwa mitandaoni.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kwa hiki Manara inatakiwa akapige magoti, aombe radhi.
Mm. Aombe radhi. Sawa. Lakini pia Simba na Yanga, hivi vilabu viwili vimekuwa sasa hivi Simba na mgomo, Yanga na mgomo, kila mtu mgomo wake akiutetea kinamna yake. Ni kwamba hivi vilabu vimekuwa vina nafasi kubwa Kuliko hizi mamlaka TPBL pamoja na TFF?
Kwa ujue Betha,
Ndio.
hivi vilabu viwili kwa jinsi tunavyovitazama kwa picha ya mbali kabisa vinaonekana viko
Ya mamlaka.
juu ya mamlaka ya bodi. Sawa?
Ndio.
Bodi ya ligi.
Ndio.
Kwa sababu kwa nini mamlaka hayatoi majibu yaliyokuwa chanya?
Na anachukua muda mrefu.
Kwa nini mamlaka wanachukua muda mrefu kuliweka sawa swala hili? Kuna nini hapo? Ndio maana na kusapoti kwamba au na kuunga mkono kwamba Simba na Yanga wako juu ya sheria za bodi ya ligi na TFF. Wako juu ya sheria.
Nao wana sauti kuzidi.
Nao wana sauti.
Ndio.
Na ndio maana wanakimbilia wapi? CAS. Wanakimbilia wapi? Kafu. Sawa, wanakimbilia FIFA.
Ndio.
Lakini hapa ndani wanaona si chochote.
Wanaona kitu.
Wanaona hapa ni Bangladesh, yani ni upuzi puzi. Wanafanya wanavyotaka, ni upuzi puzi. Yani wanafanya wanavyotaka.
Na
wanawachezea viongozi wa TFF, wanawatukana viongozi wa bodi ya ligi. Mgutu akatukanwa jana, katukanwa, amedhalilishwa.
Hapo hapo. Na kwa nini unahisi kwamba Simba na Yanga wako juu? Ni labda taasisi hizi ndio mwanzo wameshindwa kuweka mikakati mizuri kwamba sawa, nyie ni timu zetu, lakini kuna mipaka ya hapa na hapa. Labda taasisi ndio ziliweza kukosea mwanzo hadi vilabu hivi kuwa sasa hivi kama tunavyoona.
Changamoto ni mamlaka. Watu wanashindwa kutumia kanuni na sheria ambazo zimewekwa mpira wa miguu. Wanaanza kuenda kwenye nini? Kwenye busara na hekima. Na hicho ndicho kinachowakuta. Yaani haya mamlaka, bodi ya ligi, TFF, wanashindwa kukaa kwenye kanuni na sheria ili kuamua jambo likaisha kwa haraka. Wao wana kazi ya kuleta siasa.
Ndio.
Sawa, siasa, masuala ya hekima, busara. Betha, kuna sehemu hautakiwi kutumia busara na hekima.
Kama sheria zipo, basi sheria ifuatwe.
Yani kuna sehemu unaweza ukatumia busara na hekima na watu wasipige makelele. Lakini kwenye swala hili la Simba na Yanga hili, kwa hili dabi hapa, kutumia hekima na busara haiwezekaniki. Busara hapa haiwezekaniki, lazima watumie kanuni na sheria, kwa sababu kukaa kote ndani ya wiki mbili sasa hivi, ndani ya wiki tatu inaenda, si ndio?
Ndio.
Hakuna majibu aina yoyote. Ina maana bodi ya ligi na TFF wameshindwa kuamua kwenye hili swala, na ndio maana Yanga sasa na Simba wanafanya wanavyotaka, wanakimbilia kasi.
Kuamua. Kasi.
Sawa bwana, wanakimbilia huko CAF, wanakimbilia FIFA.
Ndio.
Sasa lazima viongozi wetu wajitambue, kama vitabu vya, kama katiba ambayo inasimamia sheria na kanuni ya mguu, mpira wa mguu zimeibiwa, kile kitabu kimeibiwa, waseme kuliko ni kukaa kimya.
Ndio. Kuliko kukaa hivi kimya. Ndio.
Jamani, kile kitabu na kanuni kilichoandikwa masuala ya sheria ya kumlinda mchezaji, viongozi na vilabu vyote kiujumla, kile kitabu kimeibiwa.
Na vilabu. Ndio.
Sawa.
Labda ndio maana tunachukua muda mrefu kuamua.
Na ndio maana tunachukua muda mrefu kuamua, kwa sababu Betha, vitu viko wazi. Ujue sisi sisi ambao tumesomea masuala ya maprofesa tunajua kabisa kwamba hiki ni nini, hiki ni nini. Kama sheria inasema mtu usipoingia kucheza mpira kwa siku husika kuna adhabu hii hii hii.
Kuna adhabu hii na hii.
Mtu ukigoma, mtu ukigomea, yani kila kitu kiko wazi, sheria ziko wazi.
Sheria ziko wazi. Ndio.
Kama kitabu kimeibiwa cha sheria, basi waseme ili tutumie sasa kanuni tuone. Sawa bwana.
Ndio.
Lakini sio hivi vilabu vinakuwa viko juu ya nini?
Ya mamlaka.
Juu ya mamlaka yao.
Ndio.
Ni aibu. Na ndio maana nikukumbushe tu kwamba Hii tabia ya bodi ya ligi kukaa kimya, kutokuchukua maamuzi kwa haraka,
Ndio.
nakwambia Betha, hata wachezaji wa nje wanapokuja kushiriki kwenye vilabu vya ndani, sawa, wakifanyiwa kosa kidogo tu wanakimbilia nje.
Ndio.
Hebu tazama sasa, nini maana ya kuwa kiongozi?
Kwa kazi bure.
Si kazi bure.
Ndio.
Tumeona Monson kesi yake imeishia kasi.
Ndio. Ndio.
Monson kesi yake imeishia wapi?
Kazi.
Aliruka bodi ya ligi, aliruka nani, TFF.
Kwa namna kitu kitakachoweza kutendeka.
Inaonekana kama viongozi wetu wana sura ya umagumashi, yani hawamalizi jambo kwa wakati. Viongozi wetu wana sura kama za magumashi kwa sababu hawamalizi matatizo na kero ambazo zinawakumba wachezaji na vilabu kiujumla.
Ndio.
Wanashindwa kusimamia sheria, huenda kwa sababu tu ya uroho wao wa madaraka, wamekosa uelewa. Lakini kama wamekosa uelewa, mbona kile kitabu cha sheria na kanuni, mbona kina peji chache tu? Watu wanakwama. Tumeona kuna wachezaji wengi sana kesi zao zimeishia wapi?
Ndio. Uko kazi, lakini sio TFF.
Huko kasi, lakini sio TFF.
Ndio.
Yaani TFF wameshindwa kutatua matatizo ya wachezaji, wanalemewa.
Wanaelemewa tuseme. Ndio.
Mimi maoni yangu kama Profesa Mandela, maoni yangu kwa Watanzania, hili swala ili liweze kukaa sawia, kuna mambo haya mawili.
Ndio. Ndio. Mawili.
Jambo la kwanza
Ndio.
ni lazima Yanga na Simba wakubali kushiriki dabi kwa mara ya pili.
Ya pili. Ndio.
Wakiendelea kukomaa wote wawili. Jambo la pili, viongozi wetu hawana sababu kwa hili ya kuendelea kukaa kwenye ofisi za serikali kwa ajili ya kusimamia masuala, kuilinda, kuitetea katiba yetu ambayo inayotupa mwongozo kwenye masuala ya michezo.
Ndio.
Wajihudhuru,
Kwamba wameshindwa kufanya majukumu yao.
wameshindwa. Wakijihudhuru, taifa litakuwa liko salama. Na hii kesi ya kwamba Usimba na Yanga tena ndo bye bye.
Ikaweza kuisha, ikamalizika kabisa.
Yaani ndo bye bye. Wakijihudhuru ndo bye bye.
Inakuwa tumekamilika kwa maisha mawili.
Vitu vimeisha. Yaani ni mambo tu mawili. Simba na Yanga wacheze dabi, wakubali,
Wakubali au viongozi wajiuzuru, maana wameshindwa kuamua.
au viongozi wajihudhuru.
Ndio.
Basi ni mbili tu.
Sawa.
Wasilete janja janja zingine, ni mbili tu.
Ndio.
Ni lazima tuwe wa kweli kwenye haya. Na
Na ukweli ni mzuri katika kila kitu. Lakini pia hapa tunaona klabu ya Young Africans yenyewe ikiwa ndo inafanya makosa au imekosea inaadhibiwa kwa wakati sahihi, lakini kama yenyewe ndo imekosewa tunaona kwamba busara na hekima zitumike. Unahisi ni kwa nini kwa Young Africans?
awali nilishasema kwamba Young Africans ni kilabu ambacho kinafanana na mwenda wazimu, ila watu walishindwa kunielewa hii kauli.
Ielezee vizuri sasa leo waja wako.
Yaani klabu cha Young Africans, mashabiki, wanachama, viongozi wote ni watu ambao wanafanana na akili za mwenda wazimu.
Akili.
Maana yake ni nini? Nilipotamka hii kauli, watu walishusha sana comment. Wakasema kwa nini unawatukana viongozi, umekosea si Yanga nini?
Umeikosea Yanga. Ndio.
Hapana. Leo sasa nataka niwape hiki ambacho mimi nasema kwamba Yanga ni kichwa cha mwenda wazimu.
Uweke wazi. Chama.
Yanga wanapofanyiwa makosa